Some of them, and especially when even the parents have no money to put them on boda bodas, we find that they don't come to school. And I'm sure this one will enable them, all of them will be present to learn well and to get all the content and to perform well.
Langu ni kupeana shukurani kubwa sana kwa shirika la GAP, na kwa hivyo itawapatia nafasi kubwa sana ya kushiriki katika mambo ya masomo katika hii shule.
That is why this project will help us to avoid teenage and early and unwanted pregnancies, which mostly are caused by boda bodas. As somebody trekking for over 6 kilometers away, when you get home, you cannot do your homework as required, you'll get unwell, so you'll not come to school. But if a child rides 6 kilometers away, then probably the child will be able to cover about 3 or 4 kilometers, or even probably 2. So we are very happy, and I thank God that God saw us.
Watoto wetu wa kike wengi wanaomba lift kutoka kwa wenzetu ambao wanaendesha pikipiki za bodaboda, na wanapoendesha hizo pikipiki na mwishowe wanaweza kujikuta wakiwa na ushirikiano wa kimapenzi na hawa waendeshaji wa bodaboda, na wanapatwa na mimba za mapema. Manake hiyo baiskeli ni ya mwanafunzi tunampea leo, lakini mwenzake pia ako na nafasi ya kutumia, na tunawahimiza wanafunzi wakitoka eneo moja waweze kubebana, haswa wasichana kwa mwingine. Pia tunatoa usaidizi kwa wazazi ambao baadhi yao ni wazazi wa watoto ambao hufaidika katika mradi huu wa baiskeli kwa ajili ya masomo. Tunawapa pembejeo ambayo ni mbegu za mahindi, dengu na mbolea ya kupanda na hata ya kunyunyizia. Pia tunawatembelea. Tuko na mpango pia wa kufunza wanafunzi computers katika mashule mbalimbali. Tayari mradi umeanza, na kule kwenye ofisi ya GAP Kenya ambayo iko Nasira pale Nambale, tuko na teknolojia mashinani, na hapo tuko na chumba kikuu ambacho tunaweza kutoa mafunzo.